Ajali wamefika, watuambie kwao na machungu yao kuhusiana na shida. Utakuwa
Salama kabisa, wazima.
wazima kabisa.
Ah, jamani, yani pole kwa wote, msiba umetugusa.
Sawa sawa.
Ni mtu wetu, mchapakazi, mpambanaji. Sawa bwana, ni mtu ambaye lazima ukikutana naye huwa unajua umekutana na nani.
Sawa.
Sawa bwana, kwenye changamoto za kimaisha. Kwa hiyo alompenda akamchukua, na kwa sisi Waislamu tunasema msiba kwetu ibada, basi hutakiwi kuongea sana.
Sawa. Sahihi kabisa. Isa, asalamu alaykum.
Salama.
Sema neno na pole kwa msiba.
Tunashukuru sana lakini moyoni una huzuni kama mnavyojua msiba kwetu kwenye Uislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dida alikuwa dada yetu, lakini sisi kama Tambu Motors tumefanya naye mambo makubwa, ikiwa kusalimiana, kupeana habari, kufurahishana. Tukaona sio vibaya kama tutafika msibani kutoa pole, lakini sio tu kutoa pole, kuonesha namna gani tumeguswa na msiba, lakini kuipa pole familia nzima na Tanzania nzima ya habari pamoja na Wasafi Media kwa ujumla. Mimi moyo nimesikitika sana. Dida alikuwa mshikaji wangu sana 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 sana. Nadhani miongoni mwa aina mje kuniona kwenye sehemu kama hizi, lakini nimekuja kutokana na ile kusikitika kwa kupata msiba huu. Kwa hiyo tumehuzunika sana sana.
Sawa sawa. Dotto Magari, mmekuwa ni watu ambao mnataniana sana mitandaoni, ni marafiki sana. Nakumbuka tushie kufanya interview pamoja kati yako na Dida, ilikuwa siku ya harusi ile ya Manara.